Mimi bana niko Rufiji hapa na wavuvi. Kuna stori nyingi sana ambazo mimi waga nazisikia hasa kwenye maji. Watu wanazungumza bwana, kwenye maji bwana kuna stori nyingi sana, hasa nguvu za giza kwenye kuvua, kwenye si unasemaga kuna uchawi unatumikaga usiku ili kupata samaki na nini. Wewe unavua hapa. Kwanza tuanze na jina lako kwanza, unaitwa nani?
Jina langu si nilikutajia mwanzo.
Turudie tena kwa mtu ambaye hajalifahamu.
Jina langu mimi Salum Bakari Lwambo.
Sawa, sawa.
Salum Bakari Lwambo.
Tuanzie kwanza hapa. Ni kweli kwenye
Kuna mavuvi wanaotumia uchawi na sisi ndio wavuvi wenyewe. Hivyo mpaka sasa hivi unatuona tuna nyando na nini kila kitu, hatuna uchawi aina yoyote. Aha, vipi? Mimi hapa nachukua rekodi hapa, mtulie hapo. Sasa vipi hali? Mwanangu salama? Ndio taifa kwenye taifa habari natoka humo. Msikia?
Sana
Sisi hatutumii uchawi, tunatumia kumwamini Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Lakini anaosema kutumia uchawi, sijui samaki umloge aingie kwenye nyavu, hakuna. Labda wa zamani, lakini sio sisi vijana.
Hivi hizo story kwa nini zipo?
Historia?
Hizo story zipo kwa nini wanasema kwamba kwenye maji bwana mambo yanakuwa ni mengi sana, mnaweza ukaingia ukaweka mtu nyavu zako bana hivi na hivi, lakini usipate chochote.
Hiyo kutokana na samaki tu, lakini kama samaki wanakufa, samaki wanaingia tu kwenye nyavu.
Kweli? Ni tukio gani ambalo ushakutana nalo kwenye maji, labda kwenye kuvua, likakushangaza kidogo ukasema hapa inawezekana kuna
Tukio kwa kusema kwa kweli mimi sijaliona. Katika maji sijaona kusema hapa sijui kuna tukio labda hapa limetokea mimi nisipate samaki au vipi, mimi sijawahi kuona.
sehemu nyingine yote ile ambayo ulikuwa unatamani, ulikuwa unavua labda samaki, ikatokea janga lolote lile?
Janga linaweza tukatokea upepo, kwa sababu tupo baharini, ukaona tu upepo, naona mana mwingi, naona kama mabwawa makubwa yale inakuwa wimbi kali, inakuja unatakiwa mtumbwi nao kama utuwe kwa nao.
Yanakuja.
Kwa sababu mtumbwi hata kama kuna wimbi, hata kama pale katika ule mti huu unapita tu.
Wewe, yani kabisa ule mti una nini?
Mti ule pale ule wimbi liongee huu unapita tu.
Hebu tugeuze hivi, tugeuze mzangu, tugeuze hivi.
Umeona? Kwa sababu mtumbwi wa kweli huu ndio uliokuwa mwaka huu watu maji. Huu uliokaa. Wewe si umekaa bila matatizo na huyo kasimama.
Kweli.
Hiki ndio chombo kinachoaminika.
Kinaaminika sana, chenye uimara.
Kaenda kenyewe imara. Wewe si umetulia tu hapo.
Tumetulia.
Sasa huu ndio uliofanya maokozi mwaka huu.
Kwa hivi inawezekana vipi hasa kwa mfano wimbi limekuja labda liko usawa wa mti kama hivi afu na lika survive tu vizuri kwamba lisipatikane madhara yote. Kwa inawezekana vipi kwa sababu
Hapo kuna uwezekano jinsi ya kuweka ule mtumbwi wako. Wimbi kama mtumbwi umeweka ubavu, wimbi litapakia kwenye mtumbwi.
Haya, maji yanaingia kwenye nani?
Yanaingia. Lakini kama utakuwa unalichonga lile wimbi, kwa maana wewe unaondoka.
Ondoka nalo. Inabidi sasa hapo sasa inabidi uwe mtaalamu sasa.
Lakini uwe mtaalamu ili wimbi linaenda vipi? Kwa sababu kama utakuwa umeweka ubavu ile wimbi zinakija likipiga linaingia ndani. Kwa maana unataka ulichonge.
Tusikie paka simu. Mzee wangu, hebu tusogee pia huku bwana.
Baba. Bwana.
Tuende kwa mshikaji wangu kule kama tutakuwa tutasogea kule ili atupate vizuri.
Haya, haina tatizo.
Hapa nikisimama kuna fresh au nikisimama kwa nani?
Usiwe na kitete.
Kitete.
Cha labda si kupepesuka pepesuka wala nini.
Ili niweke miguu hivi
Weka miguu hivyo, unaweza kusimama bila wasiwasi.
Hapa hapa vizuri Mzee wangu. Bwana, nilikuwa nazungumza story kuhusu namna gani hapa majanga ambayo unakutana nao labda kwenye maji.
Ndio.
Waga ushikutana na story gani ambayo kidogo ilikuwa ni
Mimi stori za kwenye maji kutoka nianzie uvuvi wangu bwana. Nilikuwa nimevua uba humu baharini kwa uvuvi unaitwa kimea. Niwahi kumpoteza rafiki yangu mmoja kwa kimea kwa kuwa amechukuliwa na boko, tumepigwa na boko akafariki papo hapo.
Kwa maana wewe
Kwa uvuvi huu ndo shughuli yangu mimi, kama maafa alionipata ni hayo. Na mapili kudondoka ndani ya mtumbwi baharini, kawa nikaogelea na nikarudi nyumbani.
Ilikuwaje hiyo?
Baada ya mtumbwi kuogelea kwangu, ule mtumbwi ulikuwa umepinduka.
useme leo.
Ulivyopinduka nikasema hakuna sehemu zingine, lazima nirudi kule Gongoni nilikotoka nikafanye uhai mwingine mpya. Ndio vitu hivyo mimi ndio kumbana navyo. Hivyo mimi nikumbana navyo kweli. Na mpaka sasa hivi naendelea na kazi hii, sitoiacha kwa kuonekana kwamba sina kazi zingine za kuzifanya.
Hivi kuna watu ambao wanasema kwamba kuna viboko ama mamba ambao wanaga wanatuma labda kwa njia nyingine, unakuta labda ni binadamu wamefanya mchezo labda ama wanatumia nyama kuweza kuleta hizo hayo madhara au hizo nani.
Hivyo vitu vipo.
Vipo.
Hivyo vitu vipo kwa sababu kwamba wale watu waliotengeneza hivyo kwa mipangilio yao nao kwa manufaa yao.
Kuwatengenezea wazao wapate kwa na matatizo kama hayo. Maana kitu mwingine anatengeneza boko, mamba, kadhalika na nyoka, vitu vingine tu kutaka wazao wafanyaje? Wawaue bila misingi aina yoyote. Lakini kwao faida, kwa wao wanaona ni faida kubwa sana. Hivyo vitu kweli vipo.
Waga unafanya nini ili uweze kupambana navyo hivyo vitu unapotaka labda unaingia kwenye maji na nini? Unataka ufanye vitu gani hasa ili mambo kama hayo usiku yasiweze kukusumbua?
Hutoweza kufanya hivyo kwa sababu hivyo vitu hutoweza kuvijua. Unajua lini pa siku ya kufa?
Kitendawili hicho.
Naona sasa ndo maana yake pale wewe unaweza kwenda baharini tu kama hivi sasa hivi sisi tunaondoka, tunajua tutakufa.
Hakuna.
Sisi tunajua tunaenda kazini kwenda kutafuta hela ya kuja kusaidia watoto. Ndio jinsi ilivyokuwa hivyo.
Kwa kawaida binadamu kwenye maji, ukiingia kwenye maji ukizamia, unataka ukae muda gani hasa ili uweze kusurvive? Kwa mfano kama wewe.
Kulika na pumzi yako unayoitaka uliokuwa nayo. Mwingine anachukua sekunde kadhaa, nani kama sekunde 2 3. Mwingine anaweza kachukua kama saa moja hivi na dakika nayo, yani pumzi ya kwako mwenyewe kwa nayo ile. Unaweza kuitumia.
Au sio?
Unaweza kutumia hapa kwenda kuibuka kule. Pumzi ya mtu mwingine anaweza kuzama hapa kaibuka pale kule kwa mjomba, pumzi yake mfanyaje? Imekwisha.
Sasa.
Ndio maana yake hivyo.
Bana, tuelekee tuka nani kule nchi kavu bwana. Nadhani tumepata stori za kutosha. Kia Mungu. Mama na uzoefu haya ndugu yangu. Hivi kwa mfano mimi kutaka ili ni hivyo kwenye kuogelea. Nataka nifanye nini sasa?
Kuogelea. Kuogelea unataka usukume miguu na mikono ndio unakuwepo juu. Kama utakapo nanga basi utazama, unaondoka chini, unakufa. Yaani unatakiwa uwe mzoefu, yani kwa kuogelea kutumia mikono yako na miguu yako kusukuma, yani kama pelapela, yani mfano kama boti.
Lakini kwa
Boti yesi inasukuma hivi. Ehe, na mikono yako nasukuma hivi. Umeona na miguu yako inafanya kazi kusukuma, ndio unaogelea. Hata kama wewe nzito haujui kusukuma mikono wala miguu, basi
Inakwenda kwa elimu mwalimu hiyo.
sasa mimi na uwezo wa kuogelea hapa mpaka kule kwenye mwembe bila kupumzika.
Mpaka kule.
Mpaka kule unaoona mimi naogelea nafika, na kama naweza kurudi narudi hapa.
Inabidi mimi siku moja uje nifundishe bwana siku moja.
Nije kufundisha?
Inabidi nitafute kitenge siku.
Basi haina tabu, karibu maji si ndio haya, maji yenyewe si ndio haya hapa. Una ufundisho wa kuogelea.
Una nani tu vizuri.
Na jina wewe bwana umekataa kulichukua jina langu.
Unakata juu tu.
Ngoja nije tumalize kwenye jina.
Viti vya hapa hivi.
Unaondoka?
Hata nimwambie bwana.
Sawa.
Haya, poa poa.
Mzee wangu, bana mimi kusema kweli nishukuru sana kwa wakati wenu. Mmenifundisha mengi. Unajua kuna vitu vingi kwa sivijui lakini nimevijua leo.
Basi ndio hilo.
La mwisho kwa watu wako ambao labda unatamani labda waambie Watanzania huku bana nyie mnaishije huku sasa, mnatamani labda kipi kifanyike huku?
Wapi huku? Huku hakuna kitu cha kufanyika. Naombea maji yarudi tukapande mahindi basi tuangalie maisha.
Maisha mengine yaendelee. Asante bana.
Basi ndio hilo.
Haya sawa. Ngoja mimi
Kama hivi maji yanatoka tunashukuru watu tukapande mahindi watoto wapate kula ugali.
mtazamaji
Na huo msaada wenyewe wengine hatujapata mpaka sasa hivi.
mpaka kwa kuna masuala faya.
Umekuja msaada wengine hatujapata mpaka sasa hivi. Majina tumeandikisha lakini hakuna.
Hivyo tu.
Bana ngoja tutalifuatilia hili kidogo.
Basi hilo ifuatilie kweli.
Pambana na maisha.
Mimi sijaitwa hata msaada wenyewe sijapata.
Kweli. Kwa tutalifuatilia. Mtazamaji, nilikuwa nazungumza na wazee wangu hapa bwana. Tumezungumza mambo mengi sana. Wamezungumza ya kwao, wamenibadilisha uzoefu tofauti tofauti, namna gani ambavyo wanadili na mambo kwenye maji kama hivi, kuna namna gani ukajiokoa pia, wamenielekeza namna gani unaweza ukaingia kwenye maji pia hata kama hujui kuogelea ukatumia mikono na miguu afu ka survive pia. Na amenipa pia baadhi ya mikasa kadhaa ambayo ishawahi kutokea kwenye maji humo na nini. Mzee wangu ameshare hapa story yake na mzee wangu pia kwa pengine ameshare naye story yake ametuambia. Kwa hiyo ni story fulani hivi ambazo zimekuwa zikizungumza sana bwana kwenye maji bwana, samaki ukitaka kumpata bwana uchawi sana ufanyike sana. Ila mzee wangu ananiambia bwana hapa bwana haya mambo bwana anasemwa tu.
Anasema.
Ila mzee wangu yeye pembeni ananiambia bwana hivi vitu vipo. Kwa hiyo kama uchague upande wa kulia wa kushoto, zinavyokuwaga siku zote. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyoamini bwana. Ila ngoja kupiga Galaxy 96 Victor Madaha, nyuma ya kamera hapo ndugu yangu kabisa hapa Mu Creator. Hii ni Bongo Plus TV. Usiache kusubscribe na kulike na comment. I'm out.